Eleza maana mbili zinazojitokeza katika sentensi. Jena angefuata ushauri wake angefaulu. Hii ni sentensi tata. Sentensi ambayo huwa na maana zaidi ya moja huitwa sentensi tata. Na ili kupata jibu sahihi, lazima utambue utata uko wapi. Katika hii sentensi, utata umo katika neno wake. Kile kivumishi kimilikishi ake huwa kinaleta utata kikitumika katika sentensi. Hapa ushauri waweza kuwa ni wa Jena mwenyewe na ushauri unaweza kuwa ni wa mtu mwingine. Hizo ndizo maana mbili: kuwa Jena angefuata ushauri wa mtu mwingine angefaulu, au Jena angefuata ushauri wake yeye binafsi angefaulu.